Lakini na sisi tumekuwa tumejiandaa kwa mchezo. Tunajua kama tunacheza na timu nzuri yenye vijana wanajituma uwanjani. Kajua hapa viwanja vyenye haviko rafiki sana, inapasha utie pressure dakika za mwanzo juu utafute magoli mapema juu ya kurahisisha mchezo. Tukafanya hivyo na bikakubali. Sisi tumeshukuru hizo pointi tatu na ni zenye tumedeserved kabisa, tumezitumikia. Hivi tunaenda kujiandaa kwenye mchezo wa kufuata. Inapana confidence, inapana uhuru wa hizi siku 10 za mbele kutumika bila pressure, kutia mipango yetu fasi moja. Hicho ndio kitu kikubwa.
Ni ile ukabaji, namna ya ukabaji. Sasa tunapoteza mpira. Unaona wale ni timu kubwa, wana experience. Sasa wakati tunapoteza mpira wenyewe wanatumia counter. Ilikuwa natakiwa watu wetu wa pembeni, mafullback na wawinga wao waongee sana ili Yanga ilikuwa inapitia pembeni. Kumbe wakati wenyewe wanaongea mapema, wanaziba zile nafasi mapema sana, hatungepoteza mchezo hivi. Mwalimu, kwa kweli wanaambia na washukuru, tuendelee hivi kusupport timu yetu, tuhakikishe kwamba timu yetu inaendelea vizuri. Waje kwa wingi, tuendelee kushauri, kuchangia chochote kwa fikra, nguvu, ili tuhakikishe kwamba timu yetu inasogea mbele. Nawashukuru sana wana Mbeya kabisa. Karibuni tena mechi zingine tu support timu zetu kama hivi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.